Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, katika hizi tiba ambazo tunazielezea huwa zipo za aina nyingi sana ambazo tunapaswa tuzifahamu, na katika hizi tiba kuna mambo kadha wa kadha huwa yanatokea. Kuna tiba ya mitishamba, kuna tiba ya visomo, kuna tiba ya dua, ndio visomo hivyo, lakini isitoshe kuna tiba zingine kadha wa kadha wa kadha. Sasa tunapoelezea tiba hizi tuna maana kubwa sana. Kwanza, jambo la kwanza, watu wapate faida. Jambo la pili, watu wapate kupona biidhnillahi taala, insha Allah, biidhnillahi taala. Sasa leo nataka nikupe faida moja ambayo inawatokea sana wale watu ambao wenye kusumbuliwa kwenye biashara zao. Kuna hii dawa nataka nikupe ambayo kama utaipata itakuwa ni nzuri sana ukawa unaitumia. Kuna hii dawa ya mvuto ambayo ni nzuri sana katika biashara, ukiwa unazitumia insha Allah, ukatawakal kwa Allah, Mungu atakusaidia. Tafuta hii dawa inafahamika kwa jina la Mtinginya. Itinginya ni dawa nzuri sana ya biashara, ni dawa nzuri sana ya biashara. Ukawa unatumia itinginya katika mtindo wa kupigia deki sehemu yako ya biashara, au ukatumia katika mtindo wa kuchoma sehemu yako ya biashara, au ukatumia katika mtindo wa kuogea katika mwili wako. Ni dawa nzuri sana ya mwili wako kuweka sawa. Unaweza kuchukua itinginya, lakini pia ukachukua na mvuto ambao ni nyeupe, lakini pia mvuto wenye asili ya weupe iliyochanganywa, lakini pia unaweza ukachukua na dawa inajulikana kwa jina la nyota, lakini pia chukua na nyota ya jaa. Changanya pamoja hizi dawa, kisha tumia kuoga mara kwa mara. Tumia kuoga asubuhi, mchana, jioni kwa mtu ambaye anafanya biashara zake lakini haziendi. Lakini pia tumia kuchoma katika sehemu kwa biashara, lakini mwelekee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu natumia dawa hizi nazichoma hapa, iwe ni sababu ya kunifanya mimi biashara yangu ipate kufunguka, iende vizuri zaidi insha Allah. Tumia hivyo ndugu yangu, hii ni itinginya, nyota, nyota ya jaa, lakini pia upate na mvuto. Ni dawa za aina nne hizo, zitafute, zichome chome katika biashara yako insha Allah zitakusaidia. Nikuombe tu kama huja subscribe usahau kusubscribe, lakini kumbuka ya kwamba hizi dawa za mitishamba zinapatikana katika maduka ya dawa za asili. Tafuta duka la dawa asili karibu na wewe, mfate, muulizie bei yake kama shilingi 1500, akuchanganyie kila moja kiasi kadhaa, tumia insha Allah itakusaidia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.